Nafikiri mkuu, ninakukabidhi Biblia hizi kwa ajili ya vijana wetu. Ni vizuri wanapokuja hapa wao wanajifunza neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni kila kitu katika maisha yetu. Ninaamini kabisa kwamba kupitia Biblia hizi zinaweza zikabadilisha hata maisha yao. Ni neno la Mungu ambalo ni dawa katikati ya maisha yetu. Asante. Nafikiri kuna sabuni pamoja na viwembe na mafuta au kwa jamii huko. Ni lazima tujue kabisa kwamba ni jukumu letu kuwahudumia hawa watu, kwa sababu hawa ni watu, yawezekana wengine wana viesi vya kutokukusudia. Wanahitaji faraja kutoka kwetu, lakini wanahitaji mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi na viongozi mbalimbali kujua kabisa kwamba vijana hawa wanatuhitaji kuwahudumia huku. Asante sana na Mungu wa yangu. Naitwa Mariam Robert Makasi, ni diwani wa viti maalum kwenye wilaya yetu ya Mpwapwa, lakini kwa nafasi nyingine ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya tendo la huruma. Na tendo la huruma ninaamini kabisa kwamba kama jinsi baba mchungaji alivyosema ni agizo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumekuja hapa kwa kabila, kwa dini zote. Hatujaja kwa ajili ya Wakristo peke yake, hata Waislamu na wapagani wasiokuwa na dini. Ambao mna uhalifu wa namna mbalimbali. Yawezekana wengine mmeua, yawezekana wengine mmebaka. Yaani usijikinai. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia kipindi unaona kama haustahili mbele za Bwana. Lakini nataka nikuhakikishie kupitia neno la baba mchungaji, na ninaongezea hapo kwamba wewe ni wa nani? Yaani jinsi ulivyo wewe ni wa Mungu.
Anaitwa mrakibu wa magereza Mbaraka Mavumba, ndio mkuu wa gereza la wilaya Mpwapwa. Kiujumla tunashukuru sana kwa misaada tuliyopokea kutoka kwenu na pia kwa huduma ya neno la Mungu waliopatiwa wahalifu walioko ndani, kwani kati ya haki za msingi za wahalifu walioko magerezani ni pamoja na kutembelewa na ndugu zao, viongozi wa dini, wa viongozi, watu wanasheria na kadhalika. Kwa hiyo ni nashukuru kwa kutimiza wajibu wenu kisheria kwa kuja kuwatembelea, kwa sababu mmetimiza wajibu wa kuwapatia huduma yao ya msingi.
Kuja huku kutembelea watuhumiwa au wengine tuseme ni wafungwa katika gereza la wilaya Mpwapwa. Lakini pia katika moja ya haki ambazo za binadamu ni kuwafariji, maana sio wote ambao waliofungwa humu ndani wamefanya makosa au wamefungwa kwa hatia, wengine ni makosa ya kusingiziwa. Lakini nitoe wito kwa wengine ambao mkiguswa msisite kuja jamani, wanahitaji faraja sana katika hichi kipindi, wanahitaji faraja. Tumeona wana mahitaji mengi, lakini sisi kwa kidogo tulichowapa hakijatosheleza ile kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo tu niwaombe wananchi wa wilaya Mpwapwa au wengine nje na wilaya Mpwapwa, kwa msisite kuja kuwatembelea, wana uhitaji.
Almarate.